Kesi ya mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu imeahirishwa hii leo katika Mahakama Kuu hadi Agosti 20 mwaka huu. Kuahirishwa kwa kesi hiyo kumetokana na Jaji Fauz Twaib anayesikiliza kesi hiyo kuhusiana na uhalali wa umri halisi wa Lulu kupata dharura. Msanii huyu amekuwa katika kesi ya mvutano wa umri wake katika Mahakama Kuu kabla ya kuanza kwa kesi ya msingi ya tuhuma za kuhusika na mauaji ya msanii mwenzake Steven Kanumba.
Natafuta ka life.
Mwongozi wa filamu David Tosh Gitonga kutoka nchini Kenya, ambaye pia alishiriki kutengeneza filamu mahiri ya The First Grader, anatarajia kutoa igizo jipya linaloelezea mambo ya uhalifu ambalo limepatiwa jina la Nairobi Half Life. Filamu hii inabeba kisa cha mwigizaji chipukizi kutoka huko Kenya ambaye alikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa na mafanikio makubwa katika fani yake hiyo ya uigizaji. Filamu hii inahusisha waigizaji kama vile Joseph K. Wairimu, Olwenya Maina na Nancy Wanjiku Karanja, na anatarajia kuonyeshwa kwa mara ya kwanza katika tamasha kubwa la filamu la Durban huko Afrika Kusini ndani ya mwezi huu. Msanii wa muziki wa miondoko ya raga na dancehall nchini Uganda, Ragga D, ameweza kuonyesha kuwa mbali na muziki, yeye sio kumchukulia poa kutokana na kuwa na uwezo mkubwa pia katika sanaa za mapigano maarufu kama martial arts. Msanii huyo mbali na kuwa na mwili mkubwa, aliwastaajabisha mashabiki kwa kuruka sarakasi aina ya back summer ulingoni mbele ya mashabiki wa kickboxing waliofurika kushuhudia mpambano kati ya Titus Tugume aka Hard Rock na Malik Hitman Kalisa uliofanyika jijini Kampala hivi karibuni. Ragga D sio mchezo. Kama unafikiria yeye ni sharobaro, wewe mvamie utaumia.
What's wrong? Let me fix that. Twist that.
Msanii wa kimataifa muziki wa R&B John Legend atatua nchini Afrika Kusini mwezi wa 8 mwaka huu kwa ajili ya onyesho maalum kwa heshima ya siku ya wanawake duniani. Wasanii wengine ambao watamsindikiza katika jukwaa ni msanii mahiri kutoka nchini huko aitwaye Unathi Msengana pamoja na wakali wengine kutoka nchi hiyo ambao pia ni washindi wa tuzo maarufu za muziki za Sama. Atakayekuwa mshereheshaji wa tukio hilo Mini Dlamini kupitia ukurasa wake wa Twitter amewaambia mashabiki kuwa onyesho hili litakuwa ni la kipekee na la undani zaidi kuliko yale yaliyowahi kutangulia.
Best you ever had.
Sivuti harufu nitamani kujichoma, kuongopa naweza, ila ukweli ndo mnauona, wamekaa wamejichoma kama nyama choma. Chiku K, Chiku K, La Familia kila kona. Yo, this is Chiku K from La Familia, the place, and you are watching E-newz with my boy Dominic Nyalifa. Yeah, Bullet, pa!
Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni mimi Dominic Nyalifa. Natumaini Jumatatu ni nzuri kabisa kwa watu wote ambao wanaangalia East Africa TV. Na moja kwa moja katika Hala 5 hapo kuna brother anasema hala E-newz, naitwa Makuru James wa Kinondoni, Dar es Salaam. Na mpai mke wangu Pili Waziri, namwambia angalia channel 5 cause inanibamba kinoma noma. Bwana mimi nachukulia poa, mko poa. Na hapa kuna watoto wakiwa na dula ndani ya banda la miti ya jamaa huko, sio mchezo. Wanasema hala, mambo vipi Afrika Mashariki? Tunatokelezea ndani ya mashine pekee ya kusaga nafaka kijijini kwetu Bugango. Tano za EATV kwa mzee Shundi akiwa Kiaka Misenyi. Hala. Bana hiyo kali sana, mimi napa big up sana. Na kuna washikaji wawili Kaiga na Pedro. Big up sana E-newz. Miss you all my friends from Thakafa High School na all form 5 students from TSS. Mimi nasema big up hala 5 kwa sana. Haya, na hapa kuna kababy girl kabeba mdoli mzuri. Okay, Brenda anaitwa Brenda Makando aka Blankita kutoka Sumbawanga. Na pa hai baba yangu Daddy Cool na mama yangu wote wakiwa Swax hala. Mimi nakupa hala sana Brenda, wasalimia sana Sumbawanga. Mimi nawafagilia sana hala. Na kuna dogo hapa anaitwa Caroline Emmanuel Ubungo Dar es Salaam, na wasalimu baba na mama. Mimi nasema wasalimie sana, waendelee kuangalia E-newz na EastAfricaTV na katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo.
Ya Vidalobalo hapa nipo kwenye E-newz. Ni yule yule Vidalobalo kutoka from Chang'ombe Secondary School pale. Na wapa hai basi wangu wote ndio meza nao Chang'ombe Secondary School pale. Na ukishitena kwenye E-newz na uga sio na mwaga swaga. Kama kawaida. Naenda kuarusha masi zangu wote ambakise ya nipo kuna hizi na kamati na bamiza. Nadondosha kitu kutoka Arusha. Kitu kutoka Arusha ya hala hala hala.
E-newz imeletwa kwenu.